Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma jaltahu sahla wa anta idha shi'ta taj'al hazna sahla. Kwa siku yetu ya pili tunakaribisha ustadhi wetu Abdurrazak katika darsa yetu ya leo, ambayo tukijaliwa tunaendelea sehemu ya pili katika ile sehemu yetu ya mwongozo kuhusiana na matayarisho ya hija. Kwa hivyo ustadhi, mimi sitochukua isipokuwa nakwambia karibu, falyatafadhal mashkur. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa azka salawatun wa salamun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, tumekutana tena katika darsa letu au somo letu kuhusu mwongozo katika kujiandaa na ibada ya hija. Leo itakuwa ni sehemu yetu ya pili, kwa sababu jana tulianza darsa yetu kwa kufahamisha kwanza nini maana ya haj, nini maana ya hija, halafu tukafahamisha aina tatu za watu ambao huwa wanakwenda haj, kwenda kuhiji, yani zile ule mtazamo wao vipi wanakwenda kuitekeleza ibada hii. Halafu tukagusia fadhila za hija, nini fadhila zake, na tulitaja hadithi kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha fadhila za mwenye kutekeleza ibada ya hija. Halafu vile vile tukagusia lengo kuu, nini lengo kuu la yule mwenye kufanya ibada ya hija, na tukasema lengo kuu ni moja tu, kwamba kuhakikisha haji au hija yake inakubaliwa, na vile vile kuhakikisha anapata ile haji ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita hajjun mabrur, haj yenye kukubaliwa ambayo haina dosari ndani yake. Sasa kuweza kufikia lengo la kupata hija inayokubaliwa unahitaji maandalizi, na mwongozo wetu huu ndio unakupa hayo maandalizi ambayo unatakiwa ujiandae nayo kuweza kupata tawfiq yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kupata lile lengo la kupata hija itakayokubaliwa biidhnillahi ta'ala. Pia tukagusia maandalizi kwa kuanza na maandalizi ya kiimani, na tuligusia ikhlas ilikuwa ni muhimu, na tukagusia kutubu madhambi ilikuwa muhimu, na tukagusia kutasaddaq, kutoa sadaka ni muhimu, na vile vile baadhi ya mambo mengine muhimu ya kujiandaa kiimani kwanza kabla ya kitu chochote. Na tukasema kwamba jambo la mwanzo lilikuwa la muhimu, lazima lazima hija yako iwe na ikhlas iliyokamilika, kwamba unafanya kwa ajili tu ya kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa kitu chengine chochote. Sasa kwa leo biidhnillahi ta'ala tutaendelea na somo letu kwa kuangalia maandalizi ya kiakili. Yaani tunaanza kwa maandalizi ya kiakili au maandalizi ya kisaikolojia. Yote haya ili kuweza kukabiliana na mitihani pamoja na changamoto za hija tukiwa na uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu. Naam, maandalizi ya kisaikolojia kwamba kwanza lazima ufahamu kwamba hii safari utakayokwenda ya hija ni safari ya kipekee na ni safari ya aina yake. Ni safari ya kipekee kwanza, na pili ni safari ya aina yake. Halafu safari hii ya hija ni safari ambayo inakupa fursa nadra katika maisha yako, kwa sababu moja muhimu sana kama hujafahamu ni kwamba hija ni moja katika njia za mkato kuweza kuipata pepo. Naposema njia za mkato, shortcut, sio kwamba yani kwamba utaipata pepo kirahisi, lakini ikiwa hija yako itafikia lile lengo la hajjan mabrur ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rajaaka yaumin waladatuhu ummu, anarudi mtu kama vile ambavyo amezaliwa upya. Kwa hivyo haj inakupa fursa hiyo kwamba unaweza ukaipata pepo. Kwa hivyo lazima ujiandae kikamilifu, lakini katika kuipata pepo hiyo kuna changamoto zake. Kwanza lazima ufahamu kwamba hija ya mwanzo utakayohiji ndiyo fardhi yako ya lazima. Hivyo una fursa moja tu ya kuhakikisha hija yako ni sahihi. Tuchukulie mfano yule mtu ambaye anataka kujifunza gari, anakwenda kwenye driving test. Akifeli ya mwanzo anakweza kwenda ya pili, akifeli ya pili anakwenda ya tatu mpaka anapasi. Lakini katika hija, ile hija yako ya mwanzo ndiyo fardhu ya lazima. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba kupata fursa nyingine, labda ile hija yako iharibike. Kama haijaharibika, ina maana utakavyohiji hija ile ndivyo itakavyopokelewa. Sasa ikiwa unataka ipokelewe vizuri, lazima ujiandae. Lazima ufahamu vile vile kwamba kutakuwa na mamilioni ya Waislamu wanatoka katika sehemu tofauti, tabia tofauti, mtazamo tofauti, watakusanyika katika sehemu moja wakifanya matendo ya hija pamoja na kushirikiana kwa kutumia vifaa kwa pamoja. Sasa na hili nalo linaweza likaleta changamoto. Utaweza kukumbana na matukio ya kuudhi, utakuja kuyaona na utaona mambo yanayostaajabisha, mwenyewe huwezi kuamini kama yapo duniani, na unaweza ukashuhudia ujahil hujawahi kuuona wala hujawahi kuutarajia. Yote haya utakuja kuyaona. Ndio pale niliposema kwamba unahitaji uvumilivu wa hali ya juu, na lazima ufahamu kwamba wasimamizi wa hija hutumia muda mwingi kuboresha miundombinu ya hija ili kuhakikisha usalama wa mahujaji. Hata hivyo, si mahujaji wote ambao hufuata kanuni za usalama na usafi. Angalia kwa mfano, mwaka huu wameruhusu mahujaji 60,000 tu ambao wataruhusiwa kwenda kuhiji. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhakikisha usalama wa mahujaji kutokana na janga la maradhi ya COVID-19 ambalo limejitokeza kwa sasa hivi. Kwa hivyo si rahisi kuweza kupokea mahujaji wale ambao kama walivyokuwa wanakuja zamani milioni 2 kadhaa ambao wanaweza wakapokelewa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba wale wasimamizi wa haji wanatumia muda mwingi kuboresha miundo mbinu ya hija ili kuhakikisha usalama wa mahujaji weni wa kwanza. Lakini wale ambao wanafanyiwa mambo haya ni binadamu. Kwa hivyo wengine wanaweza wakafuata kanuni, wengine wasifuate kanuni. Kwa hivyo lazima na hili ujipange nalo kiakili, kisaikolojia, kwamba utakuja kukabiliana nalo. Jambo la pili, wakati unajiandaa maandalizi ya kiakili au kisaikolojia, jiwekee malengo, kuwa na target, kuwa na objectives. Nini unataka katika safari yako wewe mwenyewe? Kwa sababu kwanza ujue hii ni safari ya hija, si holiday, si ya matembezi ambapo labda utakaa katika hoteli ya nyota 5, utakaa katika sehemu nzuri, utaenjoy. Sio lengo. Lengo ni kwenda kufanya ibada ya hija. Yakiwepo ya nyota 5, haya yathibitishe lile lengo lako, yafanye lile lengo ulilolikusudia liweze kupatikana. Kwa hivyo unatakiwa uweke malengo, na katika kuweka malengo katika safari yako unatakiwa kutumia vizuri muda wako wa hija na uhakikishe kila mara upo katika mstari wa malengo yako na malengo makuu ya safari yako. Na pia ni muhimu kufahamu nini unachokitarajia na hivyo kujipangia malengo yanayowezekana kufikia matarajio yako. Wakati mwingine tarajia kuchelewa, na unaweza kusubiri kwa muda mrefu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unaweza ukafika airport pale ukaikwa masaa 8 10, umechoka na safari, unaikwa kwa masaa mengine. Haya yanatokezea. Kwa hivyo jiandae, uwe tayari kwa kukubaliana nayo. Halafu vile vile unaweza ukakutana na foleni ndefu katika kila sehemu unayokwenda. Mfano, ukitaka kwenda kutumia vyoo utakapoweko Mina, Muzdalifa na Arafa na sehemu nyingine, unaweza ukakuta kuna msururu au kuna queue ambayo itakubidi usubiri. Kwa hivyo uwe na uvumilivu. Vile vile unaweza ukasubiri chakula hakikuja katika muda uliopangwa, Wakati utapokuwepo Mina, utakuwepo Arafat au hata Muzdalifa, unaweza ukakutana na changamoto hizi. Kwa hivyo lazima uwe tayari kuzikabili. Na vile vile usitarajie kwamba yule group leader wako, kiongozi wa kundi lako, atakuwa nawe katika kila hatua ya safari yako. Anaweza kuwa kipindi chengine asiwe na wewe. Kwa hivyo na hilo nalo ujiandae nalo kukabiliana nalo. Na yote haya unajiwekea malengo kwa ajili ya kuweza kukamilisha safari yako. Halafu tarajia kuzungukwa na watu kwa muda wote na kutopata ile freedom ya kuwa na faragha, yani ukawa nafasi ya peke yako, kwa sababu utakuta ibada ya hija ni ibada ambayo inafanywa na watu wengi. Kwa hivyo hakuna ule muda kwamba utakuwa na fursa ukapata labda kitanda ukapata ukalala peke yako. Hata vitanda vinakuwa kama uko kwenye manyumba yale, inakuwa unaenda nyumba mkashirikiana watu 10, 15, nategemea. Na hata kama mahoteli, kama unaotoka katika nchi kama hizi za Ulaya na Marekani, utakuta labda kwa bajeti zetu labda hoteli chumba watu 4 au 5 ambao mnakaa pamoja katika chumba kimoja. Kwa hivyo hutokuwa na ile faraha uliyozoea ambayo ulikuwa nayo katika nyumba yako ambapo ulipokuwa unaishi. Halafu katika vile vile kujiandaa na maandalizi ya kiakili inategemea na yule Hajj agent, yule ambaye utakayemchagua kwa ajili ya kuisimamia safari yako ya hija. Hili ni jambo muhimu sana kuzingatia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna mawakala wengine hawaaminiki. Kwa hivyo wakati unapojipanga, unapojiandaa kwa ajili ya safari ya hija, chagua wakala wa hija anayeaminika. Vipi unaweza kumfuata? Utamfuata ikiwa utajaribu kuulizia na kufuatilia wakala wa hija ambao watu wengi humpendekeza kutokana kwanza na huduma zake. Hilo jambo la kwanza la kuangalia. Au unaweza kwamba tayari kuna watu au ambao unawafahamu wamewahi kwenda na wakala huyo, wakakupa maelekezo kwamba huyu wakala ni mzuri na anaaminika na huduma zake ni nzuri. Kwa hivyo unafanya research, utafiti mpaka ujiridhishe katika nafsi yako kwamba kweli wakala ninayemchagua ni wakala anayeaminika. Pia katika maamuzi yako usichague wakala kwa sababu ya gharama, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata gharama ikawa ndogo, lakini huduma nayo ikawa mbovu. Kwa hivyo na wewe utakapofika kule, baada ya kufocus na ibada ya hija, unabaki kulalama na kulalamika kutokana na ubovu wa huduma ambazo unazipata. Kwa hivyo utakapochagua wakala anayeaminika, utakuwa ushajipa ule utulivu wa kiakili kwamba masala yangu mimi yako kwa mtu ambaye ni madhubuti na wa uhakika. Kwa hivyo sitokuwa na wasiwasi katika nafsi yangu, mimi nitafocus tu katika lile lililonileta hapa kutekeleza ibada yangu ya hija. Na hii ndio mwanzo wa kufanikisha safari yako. Jengine ambalo ni muhimu wakati unajiandaa kiakili ni kwamba kuwa mvumilivu na usilalamike. Wakala wako wakati mwingine atajitahidi kukupatia huduma bora endapo utakuwa umemchagua wakala mzuri, lakini kuna mambo yanaweza yakajitokeza, safari ikachelewa, ikatokea basi halijafika au chakula hakijafika. Ufahamu kwamba hii inaweza kuwa ni nje ya uwezo wao. Kwa hivyo usije ukawalaumu kutokana na hili kwa sababu tu kwamba kwa nini huduma hazijafika on time kama vile ambavyo mlivyoagizwa, kwa sababu inakuwa halipo chini ya control ya mikono yao. Wao wanakwenda kuwaomba watu wa Ministry of Transport, wizara ya usafiri ya Saudi, ambao ndio wanopanga mabasi. Kwa hivyo inawezekana wameikosa basi katika wakati wao. Kwa hivyo hili linawezekana, na hata kama imebidi kulalamika, basi unaweza kumlalamikia kiongozi wa kundi lako, tena pembeni, faragha, in private, kwa lengo la kuboresha huduma na kurekebisha, sio lengo la kuwaibisha kwamba kuzungumza au kwa sauti kubwa mbele za watu ili kuonesha lawama. Kwa sababu hii, kumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq, yule ambaye mwenye kuhiji hatusema maneno machafu wala kufanya vitendo viovu. Kwa hivyo unaweza katika kulalamika kwako uka lose control, ukazungumza maneno machafu, na haya yakapelekea kuharibu hija yako.
Kwa hivyo hili jambo la muhimu sana wakati wa kujiandaa. Vile vile kumbuka malengo ya safari yako, na hili muhimu sana kila wakati. Kumbuka malengo ya safari yako, kwa sababu lengo lako ushalijua, kama tulivyozungumza, unataka uitekeleze ile hija itakayokubaliwa, hajjun mabrur, kisha urudi nyumbani ulipotoka. Hili ndio likushughulishe katika nafsi yako, kila lile ambalo unalofanya. Je, hili litapelekea hija yangu kukubaliwa? Hilo ndio akili yako ifocus na hiyo. Hili ndio litanda leo, hapa nilipokaa, amali hii niliyoifanya, hili ambalo nililojiepusha nalo litanipelekea mimi kupata hija iliyokubaliwa. Hiyo ndio kushughulisha katika nafsi yako. Halafu fahamu kwamba kuwepo kwako Makka si kwa ajili ya kutatua matatizo lukuki ya hija, kama alivyosema kwamba kuna watu wamepewa kazi maalum ya kufanya hizi kazi. Kwa hivyo usijishughulishe nazo, huna haja. Na vile vile usilinganishe huduma za kundi lako na makundi mengine. Ridhika na huduma utakayoipata, na kumbuka kwamba kila mmoja atajaaliwa kuwa na mtihani wake wakati wa hija. Kwa hivyo inaweza kwa wewe mtihani kwako ni nafuu kwa mwingine, inawezekana nafuu ya mwingine wewe kwako ndiyo mtihani. Kwa hivyo haya yote yanawezekana wakati unajiandaa katika kujiandaa na ibada ya hija. Kumbuka vile vile kuna wengine hawakubahatika hiyo huduma ambayo wewe unailalamikia, basi wenzako labda hawajaipata hiyo. Kwa hivyo hilo vile vile inawezekana likakuwepo. Kwa hivyo jaribu kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, kuwa mvumilivu wakati wote, na hapa yote hayo ukiyafanya, basi yatakusaidia katika kujiandaa kiakili. Jengine ambalo ni muhimu vile vile, kusaidia wengine. Hili litakusaidia sana, kwa sababu hii tumesema katika ile maana nyingine ya haji mabrur kwamba ni it'amu ta'amu wa tibu kalam, kwamba kulisha wengine na vile vile kuwa na maneno mazuri. Kwa hivyo unapokuwepo katika miji mitakatifu ya Makka na Madina, basi fikiria na wengine pia. Unaweza kuwasaidia wengine aidha katika kundi lako au wengineo kwa msaada wa vifaa au dawa, au kama una chochote ambacho ilmu ambayo kidogo umejaliwa mwingine hajui ukamfahamisha. Jali na wengine wakati unaposubiri kwenye foleni, usiwe mwenye kwenda pale ukataka kurupuka ukavuka labda foleni ukaingia ukawaacha wengine. Hapana, msaidie mwingine kwa kumuongoza njia kama wewe unaijua taban. Msaidie mwingine mizigo yake kama wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya hivyo. Walishe na kuwanywesha wengine, kuwa na ile it'amu ta'am, kwamba unawalisha na wengine na kuonyesha na wengine, kuwapa kile ambacho kidogo. Kwa hivyo na hii pia itakusaidia kwenye ile maandalizi yako ya kiakili. Jambo jingine muhimu, kuwa mwenye tabasamu muda wote uko kule, kuwa mtu unaonesha furaha na kuwa mtu ambaye umeridhika, na wasalimii na wengine unaowajua na usiowajua, kwa sababu waliokuwa wako kule wote ni Waislamu kama wewe, na innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo ikiwa Waislamu wote ni ndugu, huna haja kwamba umsalimie yule ambaye unamjua. Tunaweza kumsalimia unayemjua naye usiyemjua. Hapo ndipo unaweza ukajiandaa na kuwa katika hali bora. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utajitahidi kuyatekeleza yote haya, atakufanyia wepesi katika mambo yako kama unavyowafanyia wepesi wengine katika mambo yao. Hili jambo nalo na muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi sahali katika yale mambo yako unawafanyia katika ibada yako ya hija, kwa sababu wewe umewasaidia wengine kuwapeseshia katika mambo yao. Kwa hivyo na hili ni moja katika maandalizi ya kisaikolojia na kiakili. Jingine ambalo nalo huwa linajitokeza sana, na hili ninapenda kuwa nasihi sana, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia hata ndani ya la jidala fil hajj, hakuna kujadiliana katika hija. Binadamu hasa Waislamu tuna tabia ya kuleta mijadala, inaweza kuwa ina tija, inaweza kuwa isiwe na tija, lakini kwenye hija jiepushe kujiingiza kwenye mijadala na malumbano ambayo haina faida wala tija. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pamoja na masahaba wengine amesema kwamba pale Allah azza wa jalla aliposema La jidala fil hajj, na hakuna kujadiliana katika hajj au hija. Aya hii imo katika Suratul Baqara aya ya 197. Ina maana ya kujadiliana na mwenzako mpaka kumfanya akasirike. Unajadiliana, mnajadiliana mpaka mtu anafura kwa hasira kwa sababu ya mjadala tu, alafu mnatoka tena kwenye malengo ya kupata hajjun mabrur. Kwa nini? Kwa sababu ya kujadiliana tu. Kwa nini pale yule hakusali rakaa mbili na atakuwa usali rakaa nne? Kwa nini yule pale hakusali hivi naweza kusali rakaa hivi? Unaona mjadala kama huu kujitokezea. Nitakupa kisa kulitokezea wakati wa alipokuwa Khalifa Uthman bin Affan kama ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, kwamba alipokwenda kufanya ibada ya hija alikuwa na Abdullah ibn Mas'ud, naye Abdullah Mas'ud mmoja katika waliokuwa ni wakimwambata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Uthman bin Affan wakati alipofika Mina, baada ya kusali rakaa, kufanya kasri, kuzisali rakaa mbili mbili, sala ile ya dhuhuri, asri, maghrib, dhuhuri, asr na isha, maghrib hupunguzi, alizisali rakaa nne. Lakini Abdullah ibn Mas'ud alikaa na Mtume alipokwenda kuhiji na alimuona Mtume akisali rakaa mbili, akalizungumzia pembeni. Sasa baadhi ya masahaba wakataka kumwambia, kwa nini hujaenda kumwambia Uthman bin Affan mbele yake? Akasema kauli yake kwamba hakuna kitu kibaya kama dispute is evil. Akasema kwamba kujadiliana ni jambo baya na ni fitna. Kwa hivyo na yeye alipokuwa Uthman bin Affan akiswalisha, alimfuata Uthman bin Affan katika swala na akasali naye rakaa nne, wala hakumkhalifu kwa kusali rakaa mbili. Kwa nini? Hakutaka kuleta mjadala, hakutaka kuleta malumbano hasa katika hija. Kwa hivyo jiepushe vile na mijadala ya kifiqh kuhusu rai tofauti za madhehebu. Kama ulivyosema, utakutana na watu wamekuja madhehebu tofauti. Pale utamkuta Shafi yupo, utamkuta Hanbali yupo, utamkuta Hanafi yupo, utamkuta Maliki yupo, hata na Mashia wanakwenda kuhiji utawakuta wapo. Utakuta mambo tofauti mengine ya kustaajabisha. Usijishughulishe nayo, jiepushe nayo, wala usitaki kuingia katika rai tofauti. Kwa nini madhehebu imesema hapa, madhehebu imesema hilo? Si jambo lako. Jambo lako ni kupata hajjun mabrur. Kwa hivyo jifunze na jiandae mapema kabla ya safari hii, ndiyo utatoka na hizi tofauti za madhehebu, utakuwa ushafahamu. Na vile vile jaribu kutozingatia au kutilia maanani sana rai na maoni ya mahujaji wa kawaida. Utakutana na mabingwa labda watajionyesha kwamba wao ni wataalam, lakini kumbe hawana ilmu ya kutosha kweli ya kuweza kuzungumzia mambo ya hija kiilmu, lakini wanajinasibu wao kwamba wanafahamu. Kwa hivyo unaweza kukutana na watu aina hiyo ambao wamekwenda kuhiji. Usijaribu kuwafuata sana katika maoni yao. Ukitaka muongozo wa jambo lolote, basi muulize mwenye ilmu katika kundi lako. Mara nyingi sana makundi yanayopelekwa kunakuwa na mtu maalum ambaye anakuwa ndio kiongozi wa msafara na anakuwa ni mtu ambaye ameelimika na ana ilmu ya kutosha, ambapo unaweza kwenda kumuuliza swala na akakupa jibu, au kama ukatafuta ofisi ya fatwa ili kuweza kupata jibu la swala lako. Usichukue tu rai kutoka kwa mtu ukamwona mtu kafanya kitu na wewe ukaiga, kwa sababu ukiwa unafanya hivyo ukiwa utakuwa hujajiandaa, lakini umejiandaa utafikia katika hali hiyo. Naam, vile vile jaribu kutumia hikma na busara. Ikiwa umeona jambo baya na unataka kuliondosha, basi tumia hikma na busara, na vile vile tumia lugha nzuri ikiwa utaweza kuidhibiti nafsi yako. Ikiwa huwezi, bora kunyamaza, liwache. Umeona munkar huu, unajua kwamba hili kosa, je, una uwezo wa kulirekebisha? Unaweza kutumia hikma? Utaweza kutumia busara ya kuweza kulirekebisha? Kama utaweza, fani'mahi, basi ni bora tekeleza. Kama huwezi, una lugha nzuri, ukakaa na mtu ukamzungumza naye mpaka akakuelewa akakufahamu. Huwezi, liache, kwa sababu kama utashindwa kuidhibiti nafsi yako, unaweza ukaleta ile la jidala fil hajj. Allah kishalikataza hili la jidala fil hajj, hakuna kujadiliana katika haji. Kwa hivyo jiepushe na hicho kitu. Vile vile Jambo jingine ni time factor. Hili nalo ni muhimu wakati tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya hija. Thamini muda wako. Muda wako tulisema kwamba una fursa moja ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo muda wako huu, punguza mambo ya kukushughulisha. Tunachokusudia ni kwamba hakuna ubaya kuwa karibu na mahujaji wengine, ila jaribu kuhakikisha hawakushughulishi na kukutoa kwenye malengo, kwa sababu kila mmoja katika mahujaji amekwenda ana malengo yake, na wewe huwezi kujua malengo ya yule haji ambaye uko jirani naye upande wako wa kulia au upande wako, hujui lengo lake ni nini. Ikiwa malengo yanafanana, alhamdulillah. Ikiwa hayafanani, ukiona huyu ananishughulisha na anantoa kwenye lengo, basi bora tafuta njia ya kuepukana naye. Jikite kwenye kufanya dhikr, jikite kwenye kufanya ibada, kwa sababu haya ndiyo malengo makuu ambayo ulioendea kule. Kwa hivyo haya ndiyo yawe malengo yako yanayokushughulisha, na time yako ithamini kwa kutumia muda huu. Vile vile jipange kwa manunuzi na jiepushe na kupatana kama ulivyozungumza, na hili la kupoteza muda utakuja kujuta, kwa sababu muda wako huu, angalia kama Hajj package sasa hivi inaweza kufika pauni kwa kutoka hapo Uingereza ni pauni kuanzia 4,000 kwenda mbele. Sasa imagine umetumia pesa zote hizi kwa package yako, bado utahitaji pocket money, utahitaji pesa labda ya kuachia familia. Unakwenda kule alafu gharama yote hii uliingia unaenda kupoteza muda wako, utakuwa umefanya nini? Kwa hivyo unatakiwa tumia muda wako utapokuwa Mina kuanzia tarehe 8 ile Dhulhijja, siku ya Tarwiya, kujiweka tayari na kujiandaa kwa siku muhimu ya hija, siku ya tarehe 9 Dhulhijja, siku ya Arafa. Hilo liwe moja katika malengo yako. Unapanga muda wako vizuri, na vile vile tumia kila dakika ya muda wako utapokuwa Arafa kwa dua na dhikr. Hapa ni pahala muhimu sana, na hii ni siku moja tu, siku ya tarehe 9 Dhulhijja. Kwa hivyo utakapoanza pale wakati wa kusimama Arafa, hakikisha kila dakika hutoitupa wewe, utakuwa moja kwa moja ima umo katika ibada ya dua, ima umo katika ibada ya dhikri, ima umo katika ibada ya kusoma Quran, lakini unahakikisha kwamba muda wako wote ule umeuthamini na umeutumia ipasavyo. Na yote haya ni kwa ajili ya kuipata ile hajjun mabrur. Na kuna zile siku za tashriq ambayo inakuwa tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 za Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja. Hii ni siku za kula na kunywa na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yale ambayo yataweza kukusaidia katika maandalizi yako ya kisaikolojia ni haya yafuatayo: kuwa na mkakati, kuwa na mkakati, kuwa na malengo. Mfano, chagua muda mzuri wa kufanya tawafu. Unapokwenda kufanya tawafu kama uko Makka, basi timing ni muhimu sana, kwa sababu kuna muda kunakuwa na watu wengi haram, kunakuwa na msongamano haram. Kwa hivyo kuweza kufanya tawafu inakuwa ni tabu na usumbufu. Kwa hivyo ukifanya timing nzuri, ukapata muda kama baada ya kusaliisha, watu wengine wamechoka kwenda kujipumzisha, wewe ukaenda, au asubuhi baada ya jua kutoka, ambapo kunakuwa na unafuu wa watu baada ya sala alfajiri, hapa ni muda mzuri wa kufanya ibada yako ya tawafu. Hii ndio mkakati ambao unajipangia wewe mwenyewe. Hali kadhalika utapofika kwenye Raudhan an-Nabawiyya katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, kwa akina mama pendelea kwenda Raudha kwa muda wa mwisho ule waliotengewa akina mama, kwa sababu kutakuwa na msongamano watu wengi, lakini ukienda ule muda wa mwisho watu wengine wanaweza kupungua, unaweza ukajitu ukapata fursa na ya kuweza kufika Raudha, ukapata muda quality time ya kuweza kufanya ibada na kuweko pale katika Raudhan min riyadil janna. Alafu jaribu kuwa katika kundi la mwisho linaloingia, kwani utapata bughudha, kwani hakuna kundi jingine litaloingia, nyie ndio wa mwisho. Mkimaliza nyie mkitoka, basi ile sehemu inafungwa. Kwa hivyo ukiwa na mkakati fulani wakati unajipanga, utaweza kukusaidia. Pia utakapokwenda msikitini Haram, yani Haram ni msikiti wa Makka, jitahidi kwenda mapema sana kwa ajili ya swala.
ili uweze kukaa katika nafasi nzuri ambayo.
Kamaje sasa?
Halafu vile vile unatakiwa ujipange kuswali na kupumzika, mfano kwenye sehemu yenye viyoyozi wakati wa joto kali pale msikitini. Ule msikiti una sehemu ambazo zinakuwa nzuri za kuweza kufanya ibada, nyingine zinakuwa sehemu ambayo unapata jua muda wote, unaweza ukachoka. Kwa hivyo mmoja katika mkakati wa kuweza utakusaidia ni kujipanga wapi kutiming kwenda kuswali ili upate sehemu nzuri ya kwenda kusalia. Na vile vile jipange wakati unakwenda msikitini, hapo uko Maka vile vile au hata msikiti wa Mtume Madina, kubakia kuanzia alasiri hadi isha. Yaani wewe ukishaingia msikitini alasiri hutoki tena mpaka isha. Alasiri kukute pale, magharibi kukute pale, au isha kukute pale, shanifahamu ikiwezekana, au kwa uchache magharibi hadi isha, kwa sababu ya muda mchache baina ya sala hizi. Hapa kutopata tabu ya kupata kutafuta sehemu ya kusalia, maana yake utakuwa wewe umeshafika umetulia. Lakini ile ukisema uingie alafu utoke urudi, ule muda wa kutoka na kuingia tu, basi utakuwa ushapoteza muda mwingi sana. Hichi ndicho ambacho kitacho kukuta. Kwa mfano umeingia msikitini ukatoka, mfano imetokea unataka kwenda haja, maana vyoo viko nje ya msikiti, unaweza kukuta kwenda na kurudi inaweza kuchukua dakika 45 mpaka saa 1, ukarudi ile sehemu yako tu ambayo ulipokuwepo. Kwa hivyo ukiweza kujipanga ukafika pale ukajua mimi sasa hivi nishapata, nishakwenda haja, nishajitayarisha, sitokuwa na dharura ya kutoka msikitini, basi ukishafika alasiri wewe kaa msikitini, fanya ibada mpaka unafika wakati wa isha. Halafu utakapofanya sa'i, yani kwenda matiti baina ya Safa na Marwa, unaweza kutumia sehemu za juu ikiwa sehemu za chini zinakuwa na msongamano. Mara nyingi watu wengi wanapofanya sa'i hawajui kwamba unaweza kufanya sa'i na upande wa juu, kwa sababu ule msikiti una ghorofa ndani yake. Kwa hivyo wengine wanapofanya sa'i hupenda kufanya sa'i kule chini, lakini chini kunakuwa na msongamano. Sasa msongamano unakuwa una usumbufu kuweza kufanya sa'i vizuri. Kwa hivyo wewe baada ya kufanya sa'i chini, jaribu kufanya katika ghorofa za juu zile ambapo unaweza kufanya sa'i kwa utulivu. Haya yanaweza kukusaidia na hasa katika maandalizi ya akili. Lakini jambo la muhimu, narudia tena, as-sakina, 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 uvumilivu, utulivu, uvumilivu, utulivu. Na hili ni unatakiwa ujipambe na sifa ya uvumilivu kwa muda wote, kwa sababu utauhitajia kwa kiasi kikubwa, hasa wakati wa mwisho wa hija. Vipi unaweza kupata uvumilivu? Usikasirike na wala usighadhibike. Kuna mtu kakukanyaga, usibughudhike. Kuna mtu kakusukuma, usibughudhike. Kuna mtu kakunyukua, kakupiga pushi, labda atakukuangusha, usighadhibike. Kuwa na matarajio mazuri. Hata hivyo, unatakiwa ujiandae na uwe na matarajio na yale usiyoyatarajia vile vinaweza akatokezea. Kwa hivyo wewe kuwa na open mind kwamba lolote lilotokezea, kuwa mvumilivu. Na vile vile jambo la kusaidia ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe huo uvumilivu, umuombe Allah. Na vile vile narudia tena, litakalo kushughulisha ni jambo moja tu: hivi Allah ataikubali hija yangu? Hivi Allah katika haya niliyoyatenda mpaka wakati huu wa kutekeleza manasiki za hija amekubali ibada zangu? Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vikushughulishe katika akili yako, na haya ukiweza kuyatekeleza yatakusaidia kwenye maandalizi yako ya kiakili, na vile vile zingatia malipo makubwa ya ile malengo ya haji ambayo ni kupata hajjun mabrur. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wote kwamba watapata pepo. Maana pepo moja kwa moja hawa watavuka na vizingiti vya kupelekwa motoni na adhabu ya moto na mitihani yote ambayo itatokezea katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo ikiwa haya ni yapo katika akili yako, haya ndiyo yapo katika mindset ya akili yako, yanaweza kukusaidia katika maandalizi yako ya kisaikolojia. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza maandalizi ya kiakili. Sijui host, unanishauri niendelee na maandalizi ya kifiqhi au tusite hapa tusubiri kama kuna masuala?
Tunayo time ustaz kidogo, tuendelee. Tunayo time kidogo, tuendelee. Jazakallahu khair.
Naam. Sasa kama tulivyosema, tunaendelea na maandalizi ya kifiqhi, maandalizi ya kiilmu.
Yani vipi takiwa tumeshaanza maandalizi ya kiimani, maandalizi ya kiakili, sasa tunataka kufocus na upande wa kifiqh. Hili nalo ni jambo la muhimu, kwa sababu unapokwenda kuyatekeleza manasik, yani manasik ni matendo ya hija na umra, basi kwanza hakikisha una kitabu kizuri ambacho kinaweza kukuelimisha kuhusu hija na umra, kitabu ambacho ushakisoma na kukurudia na kukurudia. Pia hudhuria semina na mafundisho ya hija na umra katika mji wako au katika msikiti ambao hapo unapoishi, au tafuta ustadh ambaye akusaidie kukuelimisha kuhusu hija na umra. Mara nyingi wale organizer wanaopeleka makundi ya haji wanakuwa na semina zao, lakini semina zao mara nyingi zinakuwa ni very short seminars, zina focus na kipindi kile cha kukuandaa wewe kwa ajili ya safari. Hawa focus zaidi na mambo ya kifiqhi in deep, kwenda kwa undani zaidi. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni jukumu lako wewe mwenyewe unayotaka kwenda kufanya ibada hii, kwamba uhakikishe kwamba unajiandaa kupata ilmu ya kukutosheleza, kwamba kujua kila kile ambacho ninapaswa kukifahamu katika hija na umra. Pamoja na kujifunza fiqhi ya hija na umra, vile vile utatakiwa ujifunze vipi kuiswali salatul janaza. Kwa nini salatul janaza, sala ya maiti? Kwa sababu utaisali sala hii takriban kila baada ya sala ya fardhi Makka na Madina. Kila baada ya sala ya fardhi utasikia imetangazwa kuna salatul janaza. Kwa hivyo wewe utatakiwa ujifunze kuweza kujua vipi salatul janaza inasaliwa. Kama inakuwa na takbira nne, takbira ya kwanza ufanye nini, takbira ya pili ufanye nini, takbira ya tatu ufanye nini, takbira ya nne ufanye nini. Yote haya unatakiwa ujifunze na uyafahamu. Kwa sababu gani? Sala utakayoisali katika misikiti mitakatifu Makka na Madina, fadhila zake ni tofauti na sala utakayoisali misikiti mingine. Kwa hivyo kila sala utakayoisali msikiti pale ina fadhila. Kwa hivyo wewe ukiacha kusali sala ya janaza, umekosa fadhila za sala ambayo malipo yake yanakuwa makubwa ukisali katika msikiti mtukufu wa Makka, Baitullahi al-Haram, na msikiti wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Vile vile jifunze adabu za kufanya ziara za makaburi na mambo gani ya kujiepusha nayo. Hili vile vile kwa sababu kuna bidaati, kuna uzushi mwingi sana katika ziara za makaburi. Kwa hivyo lazima ujifunze, ufahamu ziara inafanywa vipi, dua gani ninatakiwa kuomba kwa ajili ya kufanya ziara. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa uko Makka utafanya ziara za kwenda kwenye zile sehemu ambazo kuna makaburi ya mashahidi. Utapokuwa uko Madina utakwenda kwenye makaburi ya Al-Baqi' na utakwenda kwenye makaburi ya wale waliouawa katika vita vya Uhud, kwenye Jabal Uhud. Utakutana na ziara hizi ambazo utakiwa katika ziara zako utabidi upite hizi sehemu. Kwa hivyo kuna adhiya, kuna madua za kuomba, kuna vile vile mambo ya kufanya, lazima haya uyajue. Jengine, jifunze hukumu za sala ya safari. Vipi salatu safari inafanyika, yani zile sala za kupunguza na zipi sala za kuchanganya, na utaratibu wake unakuwa vipi. Na hali kadhalika jifunze masala ya kufuta hofu na soksi wakati wa kutia udhu, hukumu gani inatakiwa wakati mimi kama nitabidi ni hapa wakati wa kutia udhu, labda katika safari. Safari nyingine zinakuwa ndefu, labda kutoka Makka kwenda Madina, safari ambayo inaweza kuwa ni masaa 8 kawaida, lakini unaweza ukakutana na chochote njiani, ukakutana na foleni, ukakutana na gari limeharibika, ukakutana na kitu fulani, mara mmeenda sehemu, wakati wa kurudi kwenye basi na mtafuta mmoja katika hajun haonekani, kapotea, kwa hivyo hamwezi kuondoka mpaka atafutwe, mpaka apatikane. So kuna mambo mengi yanaweza akajitokeza. Kwa hivyo unaweza unatakiwa ujifunze hizi ahkamu ziweze kukusaidia wakati wa kutekeleza ibada ya hija na umra. Vile vile unatakiwa uhifadhi baadhi ya dua zilizothibiti katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ili zikusaidie wakati upo katika kutekeleza ibada ya hija pamoja na ibada ya umra.
Kwa hivyo haya ni kwa ufupi ndio maandalizi ya kifiqhi. Sitaka kwenda in deep ni maandalizi gani, lakini nakupa fikra kwa sababu wewe unakupa muongozo. Huu muongozo ili ujiandae nao. Kwa hivyo unajua kama mimi nataka kufanya ibada ya hija, kuna vitu nataka nijielimishe, nataka vitu ambavyo nielimike, nivijue, vinisaidie katika kwenda kuitekeleza ibada yangu ya hija. Naam. Sasa tuangalie labda mahusiano ya kihistoria, historical aspects, kwamba vipi ibada ya hija ilianza anzaanzaje mpaka ikafika. Kwa hivyo na hili jambo la muhimu sana kujua sira, historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kuweza kuutumia vyema wakati wako utapokuweko Makka na Madina. Utapokuweko Makka na Madina, kumbuka kwamba hii ndiyo miji ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in waliishi na kujitolea kwa nguvu zao zote kuufikisha na kuulinda huu Uislamu ambao mimi na wewe sasa hivi tunajivunia. Hawa ndio waliofanya kazi pevu, kazi kubwa, kazi kubwa mno ya kuhakikisha walitumia wajahiduna fi sabilillahi mali zao, biamwalihim wa anfusihim, na nafsi zao. Wamejitolea kwa mali zao na nafsi zao kulinda kwa nguvu zao zote kulinda Uislamu ambao mimi na wewe pamoja na vizazi vyetu tunajivunia. Kwa hivyo utakapofanya ziara katika sehemu tofauti za Makka na Madina, kumbuka na kuzingatia matukio muhimu ya kihistoria yaliyotokea sehemu hizo. Kwa mfano Makka, kumbuka kwamba ulingano wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kwa ukoo wake na jamaa zake wa karibu hapo Jabal Safa. Kama unakumbuka ile historia ambayo imetajwa ndani ya Qur'an kwenye Suratul Masad au Suratul Lahab, pale alivyojibiwa na Abu Lahab kwamba aliwakusanyisha pale akawaambia, nikuambieni kwamba nyuma ya mlima huu kwamba kuna jeshi linakuja kukuvamieni, mtaniamini? Wakasema, kwa nini tusikiamini? Kwa sababu hujawahi kutuambia uongo. Mtume alikuwa ni Sadiq al-Amin, na sifa hizi alikuwa nazo hata kabla hajawa mtume. Lakini baada ya kuambia pale alipoamrishwa kwamba adhihirishe ule ulingano, Abu Lahab akamwambia, tabban lak ali hadha jama'atana, tabban, angamia mwana wa kuangamia, ndio wewe umekusanyisha hapa kwa ajili ya mkusanyiko huu kwa jambo hilo tu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya, mwisho ya Suratul Masad. Kumbuka nyumba ya Ummu Hani na matukio ya Isra na Mi'raj, ambayo haya yote yalitokezea kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka. Kumbuka Darul Arqam, nyumba ya mwanzo ya da'wa na awamu ya kwanza ya da'wa iliyofanywa kwa siri ilifanyika Darul Arqam bin al-Arqam bin Abil Arqam. Nyumba hii ndiyo nyumba ya mwanzo ambapo masahaba walikuwa wanakwenda kwa siri na kujificha kwenda kujifunza dini, ambapo hapa ndipo hata Umar bin Khattab alipokwenda kusilimu, pale ambapo aliposomewa zile aya tano za Sura Taha wakati akitoka kutaka kwenda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini badala yake baada ya kwenda kumuua akajikuta amekwenda kusilimu baada ya kushtushwa na mshtuko mkubwa wa kuzisikia zile aya za Qur'ani, Taha ma anzala alayka alqur'ana litashqa. Kumbuka Jabal Hira na wahi pamoja na kuteremshwa Qur'an, Jabal Hira ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda peke yake akikaa. Wakati huo hakuwa Muislamu, hakuwa bado hajaletewa wahi, lakini alikuwa anakwenda kukaa na kutafakar maumbile ya dunia hii mpaka pale alipokuja Jibril na kumteremshia wahi na Qur'an kwa mara ya kwanza kwa hapo Jabal Hira. Halafu kumbuka Jabal Thawr. Jabal Thawr ni lile jabal ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kujificha yeye na sahiba yake mkubwa Abu Bakar as-Siddiq wakati wa kihama au wakigura kutoka Maka kwenda Madina, wakati walipokwenda kwa safari ya kujifisha baada ya kuona kwamba sasa Makureish wa Maka waliamua kwamba enough is enough, tushachoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa tunataka kumuua. Kwa hivyo ndipo pale akapewa amri ya kuhama kwenda Madina, Na katika safari hiyo walipita wakajificha katika Jabal Thawr, ambapo Makuraishi wakamfuata wakafika mpaka pale walipo, lakini tu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Abu Bakar alikuwa naye akamwambia, mbona wale pale naona sasa hivi wataniona. Mwenyezi Mungu akaleta pale kwenye mlango wa kuingia kwenye ile Jabal Thawr, akaeka njiwa, wakaeka ile cobweb, yani manini yale ya buibui, ule uzi wa buibui kutunika pale, wakasema hawezi kwa mtu aliingia hapa. Lakini hapo hapo Abu Bakar akawa na hofu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takhaf inna Allaha la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na huzun wala usiwe na hofu, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo kumbuka tukio jingine hilo. Halafu Masjidul Jinn, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasomea Quran majin, ile unaposikia katika ile suratul Jinn ambayo imo katika Quran. Kumbuka Masjidu Shajara, ambapo alipewa muujiza wa kuita mti na ukaja kwake na kumwamkia kwa maamkizi ya Kiislamu. Haya yote ni mahusiano ya kihistoria ambayo yapo Makka na mengineyo, ambayo ukiwa utaweza kujielimisha, yanaweza ukapata ile attachment, ile kujifungamanisha na ibada ya hija na mambo yaliyokujitokeza wakati unapofika pale. Na vile vile utapokuweko Madina, kumbuka msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Masjidun Nabawi, vipi ulivyoanzishwa na historia yake. Masjid Quba, msikiti wa mwanzo kujengwa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili Madina, na alikuwa akisali hapo kabla hujajengwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Baqi, ambapo Waislamu wengi ambapo ndipo walipozikwa, ambalo jengo hili au eneo hili lipo nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Na kuna maeneo muhimu ya jirani na msikiti wa Mtume ambayo yataendelea baadaye, Masjidul Ijab, Masjid Sajda, Musadda na mfano wake, na Saqifatu Bani Saida. Haya ni mahusiano ya kihistoria ambayo, lakini ukumbuke haya sio malengo yako kukupeleka kufanya ibada ya hija. Haya tu kuweza kujua ile connection yako na historia ya sehemu hizi, ambapo unaweza kukusaidia kufahamu ile falsafa ya dini ya Kiislamu toka ilipoanzia mpaka ilipofikia, sehemu zilizokuwepo nyumba za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale sehemu ilipopiganwa vita vya Uhud ambapo mtabahatika kwenda kutembea, na vile vile na sehemu nyingine. Naam, nadhani tusite hapa ambapo tutasita, tuna dakika kama 10 hivi mfano ambazo tunaweza kuwa na masuala au ufafanuzi zaidi ya yale ambayo tutayozungumzia, endapo na inshallah tukijaliwa kwa siku ya kesho biidhnillahi taala tutaendelea na maandalizi ya kimwili, yani physical preparation, vipi tutaweza kujenga mwili ili kuweza kuhimili vishindo pamoja na misukosuko ya ibada ya hija. Naam.
Jazakallahu khairal jaza ustadh, jazakallahu khairal jaza. Kwa hivyo tutatoa nafasi kwa waliohudhuria wenye masuala, wenye mambo ya ziada wanaweza wakaandika au wanaweza mtu akafungua kipaza sauti chake au maiki yake akaulizia. Kwa hivyo tunakaribisha masuala na majawabu na mtu mwenye kutaka ufafanuzi wa ziada. Karibuni, jazakumullahu khair.
Naam, kama tulivyosema, tumia chat box kama unaona kwamba unaweza kuandika. Kama unataka kuzungumza moja kwa moja, kuuliza swala moja kwa moja, unaweza ku unmute yourself, unaweza ku unmute na ukauliza. Ukitaka kuuliza kwa Kiswahili unakaribishwa, ukitaka kuuliza kwa Kiingereza unakubaliwa, ukitaka kuuliza kwa lugha ya Kiarabu falyatafadhal mashkura. Naam. Naam ikhwani, kama kuna masuala yoyote.
Au itabidi labda niulize mimi sasa, kama ikiwa hakuna wa kuniuliza, labda mimi niulize mimi. Naam. Naona sijaona swala kwenye text wala sijaona swala kwa wengine ambao wanaweza wakauliza. Naam, fursa ya maswala tumetoa kwa muda kama dakika 7-8 hivi ambazo tumeona ni muhimu kuweza, na kama tunavyokumbushia maswala ni muhimu sana wakati wa darsa, kwa sababu yanasaidia kuweza kumkumbusha yule mdarsishaji kama kuna kitu ameghafilika nacho au labda alizungumza kwa haki kufahamika vizuri, labda kiwekwe sawa tena au kirudiwe tena. Unaweza ukaomba labda kuna sehemu fulani sijafahamu vizuri, hebu irudie tena au ifafanue nipate kuifahamu inikae sawa ili niweze kufahamu. Vile vile hilo tunakaribisha. Naam. Naam. Bado tuna muda ikhwani na akhwati wa kuweza kuuliza maswala. Naam. Naam. Mmoja Umu Zinira anasema mimi naomba hayo maelezo tuwe nayo. Alhamdulillah, maelezo haya utayakuta yapo kwenye YouTube. Hizi darsa zote zinakuwa zinarekodiwa. Ukienda kwenye darsa mihadhara, ukisearch kwenye YouTube utayakuta yapo tayari yamehifadhiwa huko, yapo na utayaona kila kitu kipo huko kwa maelezo kama ambavyo tulivyozungumza katika darsa zetu. Na kuna ustadh hapa au ustadh ametuuliza, umeelezea mambo ambayo mtu anapaswa kujifunza, je, itawezekana kuandaliwa darsa kwa ajili ya mambo hayo? Insha Allah. Haya kama nilivyosema kwamba kwa wale ambao watakuwa mfano wako tayari kutaka kutekeleza ibada ya hija, wanaweza wakafanyiwa darsa maalum ya kuweza kujua hizo salatu safar vipi inasaliwa, masala ya salatu janaza vipi inafanyika, masala ya kufuta hofu na masala ya kufuta kwenye soksi na kadhalika, utaratibu wake ukoje. Hayo yanaweza kufanyika pale ambapo yatahitajika, lakini kama nilivyosema kwamba kama mtu ambaye anakuwa anajiandaa anaweza akaanza mwenyewe kidogo kidogo kutafuta kuweza kujua ule utaratibu wa kuweza kufanya, hasa katika yale maandalizi ya kifiqh na zile adhiya, zile dua ambazo utaanza kuwa utakuwa uzihifadhi, uanze kuzizoea, ambazo utakuwa unazitumia, mfano wakati upo Makka na Madina, mfano wakati upo wakati unafanya tawaf, dua gani utakiwa usome, wakati upo kwenye unafanya sa'i, dua gani utakiwa usome. Ushanifahamu? Sasa dua zile unatakiwa lazima uwe tayari unazifanyia mazoezi, usisubiri mpaka ushafika Makka na Madina ndio uzifanyie kazi. Unaweza ukajikuta ukawa huna muda wa kutosha, lakini ukizianzia wakati kabla hujaanza safari zitakusaidia sana. Unapofika pale utakuwa na thika na confidence kwamba ninafanya kitu kiuhakika, sina wasiwasi nacho. Najua kwamba hapa mmeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ninapopanda Jabal Safa nikianza kufanya sa'i nisome dua some aya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta i'tamara fala junaha alayhima. Basi ninajua kwamba aya hii tayari niifanyie kazi na nihifadhi niijue. Au pale anaposema abda bima bada Allahu bi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ajaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzama wahda.
Wahazama al-ahzaba wahda, naijua tayari na naanza kuifanyia mazoezi ili najua itapofika wakati wake tayari nishaijua. Hivi ndio maandalizi ambayo anayopaswa kufanya katika upande wa fiqh, kwamba kile ambacho kinahusika na upande wa fiqh ya ilmu ya hija mimi tayari nishakielewa kabla sijafika kule ambapo kufika kule kunakuwa ni utekelezaji tu, lakini maandalizi tayari yamefanyika, na huu mwongozo ndio lengo lake hilo, kukusaidia kukupa hiyo direction na hiyo picha, nini ambacho unapaswa ujiandae nacho. Naam. Naam, Ustadh Faisal, naona nikurudishie, itabidi tusite hapa alhamdulillah, na insha Allah biidhnillahi taala tutaweza kuendelea kesho kwa upande wa maandalizi ya kimwili na tutapomalizia biidhnillahi taala. Naam.
Wajazakumullahu khair, jazakallahu khair aljaza ustadhi, kwa kuwa nasi na kwa wakati wako. Tunawashukuru na tunakushukuru vile vile, tunatakia kila la khairi katika dunia hii na akhira. Na tunafikia hapa kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum.